Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media na wasabai, hamjambo siku ya leo ya Jumapili tarehe 3 Disemba mwaka 2023. Mungu anazidi kupigania. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mtazamaji, habari ambazo zimeweza kufika kwenye kituo chetu cha habari ni kwamba wabunge wawili pamoja na wawakilishi wadi zaidi ya 16 wameweza kupotea kipindi ambapo walikuwa wanagawa chakula cha msaada haswa kuelekea maeneo ambayo yamekuwa affected na hii mvua ya El Nino. Jinsi ambavyo unaona hapo ripoti hiyo tukisoma sisi sote ni kwamba Gariseni MP Ali Wario and Galole counterpart Hiribae Said Buya reported missing after leaving for food distribution on a motorboat in Tana Delta sub-county. Mtazamaji wangu, hii ni Tana River, mahala ambapo tukio hilo limeweza kutokea. Hawa wabunge ambao walikuwa wamejiunga pamoja na wawakilishi wadi zaidi ya 16 walikuwa wameabiri boti ili kuweza kuhakikisha kwamba wanavuka mto kuenda kudistribute, yani kugawa chakula kama vile mafuta, unga wa kupikia, mboga kuelekea kwa familia ambazo zimekuwa affected na hii mvua ambayo inanyesha hapa nchini ya El Nino, haswa kipindi hichi ambapo serikali iliweza kusema kwamba wao hawataweza kuguza hazina kuu ya serikali, eti kwamba watakuwa wana distribute vyakula kuelekea kwa counties pamoja na eneo wadi pamoja na eneo bunge. So maybe hao wabunge waliweza kuona kwamba baada ya serikali kukataa, wakasema kwamba hawana pesa za emergency, wao wakaamua wacha watumie pesa zao, wakakuja pamoja na some of the MCAs wakanunua vyakula, na hivyo basi walikuwa wanavuka mto kuelekea upande wa Tana Delta ili kuweza kuhakikisha kwamba wanagawa chakula hichi angalau zile familia ambazo nyumba zao zimeweza kubomolewa, makazi yao yameweza kubomolewa, vyakula vimeweza kusombwa, wajihisi kwamba nao wako na viongozi ambao waliweza kuwachagua. Na nino mtazamaji wangu, Katika habari hizo ambazo zinazidi kusambaa kwa kasi mno zinasema kwamba Garsen MP Wario Guyo and Galole counterpart Hiribae Said have been reported missing after leaving for food distribution exercise in Tana Delta sub-county on a motorboat. According to the Kenya Red Cross a regional coordinator Hassan Musa, the two MPs were in a team of about 20, including some members of the county assembly. Among other politicians in the missing port include Kinakomba MCA Hamid Babusa, Garsen North MCA Semi Dumba, and nominated MCA Hodo. The team left Ido Sowe village at 10 a.m. on Saturday on a motorboat for a humanitarian mission in Mulima Abon, but their whereabouts now remain unknown. By 7 p.m., the motorboat had not returned when another team on a different port touched base at Gariseni. Unaona mtazamaji wangu, inasemekana kwamba hawa walikuwa wameenda Tana Delta kuniradhi. So kipindi ambapo walifika kule wakagawa chakula. Sasa hii wakati ambapo walikuwa wanarejea kuja sasa upande wa Gariseni, ndio waliweza kupoteza dira, yani direction. Na katika video ambayo inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu, inaonyesha wabunge hawa pamoja na MCA hawa wakililia kuweza kupata uokozi. Unajua mtazamaji wangu, wanaume wakiwa wanalia si mchezo. Wanaume wakiwa wanalia si mchezo. Na unaelewa ni mwendo wa saa 4 usiku kipindi ambapo kanda hii iliweza kutolewa wakilia wakihitaji usaidizi kwamba wameweza kukwama, simu zao zimeisha moto. Na unajua hii ni mission ambayo walikuwa wameenda wao wakijua kwamba tunaenda kugawa chakula alafu turudi mapema tuweze kujiunga na familia zetu. Kwa hivyo hawakuweza kujua kwamba wataenda kukwama wabebe hata power banks. Kipindi ambapo walikuwa wanapigiwa simu inasemekana kwamba walikuwa wateja. Mr. Musa said a rescue boat has been dispatched to search for the occupants of the missing motorboat. The boat with 20 occupants left for humanitarian mission and was supposed to link up with another team, but to this moment their whereabouts remain unknown. Tana Delta OCPD Salim Fundi confirmed the report, adding that the search team has been dispatched. Unaona huyu mtazamaji wangu ni OCPD wa maeneo ya Tana Delta, ameweza kuconfirm hili tukio na kutuambia ni ukweli kwamba wameweza kupotea na serikali imeanzisha mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba hawa ambao waliweza kupotea wanapata usaidizi, kwa sababu katika kanda hii ambayo nataka niweze kukuonyesha, wanaume wanalia, wanataka usaidizi. Walikuwa wametoka katika mission ya kupeana chakula na walikuwa wanarudi. Hatutaki kujua iwapo ni wa Azimio ama ni Kenya Kwanza. Hapa kitu ambacho kinahitajika ni usaidizi. Hapa hakuna kimrengo ati oh, sasa ni Azimio, oh, sasa ni nini. Hapa cha msingi ambacho tunajua ni baada ya serikali kuweza kukataa kusambaza chakula kuelekea kwa wananchi ambao wamekuwa affected, na hivyo hao wabunge wakakuja pamoja wakachangiza pesa kidogo kidogo pamoja na MCAs wakanunua vyakula, walikuwa wanachukulia wale watu ambao wamekuwa affected, na hivyo basi walikuwa wanarejea. Kwa sababu mtazamaji wangu unaelewa, hao wabunge pamoja na MCAs wasipofanya kazi 2027 wao ndio watanyolewa. Na niona. Kwa hivyo wakaamua sasa kwa moyo mkunjufu wache wajiunge na zile familia ambazo zimekuwa affected. Tazama kwanza hiyo kanda ya sekunde chache usikie jinsi ambavyo walikuwa wanaitisha usaidizi. Na ni ukweli hapo usaidizi unahitajika kwa sababu hao ni viongozi wa kesho. Ni viongozi ambao wanataka akuje kukomboa wananchi.
Hapa hatujui tuko wapi, tuko katikati ya maji, we are in the middle of waters. Leo tumekuwa huko rescue mission huko sehemu za Mnazini, milima hapo. Sasa wakati tunatafuta kurudi, tumepotea njia ya maji ya river.
Halo,
So sasa we are in the middle of the river, waters, we don't know the direction, hatujui tuko wapi hapa.
ni salama. Alhamdulillah, mtoto mgonjwa mpaka sasa.
Na
Hapana, nimerudi, niko Kenya,
Hali ndio hii.
ndio.
Nairobi, nimerudi naye mtoto.
Yes.
Eh,
Kuanzia saa 10 jioni baada ya kutoka sehemu za Milima Obo kule tukielekea Garsen, tumepoteza direction mpaka saa hii hatujui tuko wapi.
hali yake si nzuri, kule hatukumfanyia hiyo, ni leo amesema tumechelewa. Eh,
For the last 4 hours tunazunguka tu hapa east to west.
oh, basi ni tumesharudi, tumesharudi sasa, lakini mtoto hali yake si nzuri mpaka sasa.
So saa hii ndio just because of our people, hao waheshimiwa wamepoteza direction, wamepoteza time yao, na we also need rescue for now. Tuko katika hali ya emergency, eh?
Umeweza kuona mtazamaji wangu, ni video ambayo inazidi kuogofya kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunamtumainia Mwenyezi Mungu kwamba wawili hawa pamoja na wenzao ambao ni wawakilishi wadi watapatikana wakiwa salama salmini. Hata hivyo, siku ya Jumapili asubuhi na mapema kabisa, mwenda ambao tulikuwa tunakuundia kanda hii, serikali imeweza kutoa update kutoka kwake waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki kwamba na wao wameanzisha uchunguzi mara moja kuweza kubaini mahala ambapo hawa wameweza kukwama. Kumbuka wale ambao walikuwa ndani ya mtoni ambao wameweza kukwama katika kanda ambao waliweza kuichapisha kwenye mitandao ya kijamii wakiitisha usaidizi, walisema kwamba simu zao zimeisha, walipoteza dira, yani walipoteza direction, hawajui mahala ambapo walipo. So hata kuweza kuwafikia waweze kuwa trace itakuwa ni vigumu, lakini Bwana Kindiki anatuambia kwamba wameanzisha msako mara moja na kuweza kuhakikisha kwamba wabunge hawa ambao walikuwa wameenda kupeana msaada kuelekea kwa wananchi wanapatikana. Nikiweza kukusomea taarifa kutoka kwa serikali inasema kwamba update: Interior CS Kithure Kindiki has confirmed that security agencies have made a contact with the passenger on the boat that went missing earlier this evening in the Tana Delta. Nadhani kwamba information hii iliweza kutolewa mwendo wa saa 5 kama sio saa 6, kwa sababu kanda ambayo inazidi kusambaa hii ambayo nimekuchezea iliweza kutolewa mwendo wa saa 4:30 usiku Jumamosi. Here is what government know so far. Yani Hii ndio information ambayo sasa tunasema kwamba serikali, kikosi cha usaidizi rescue team wameweza kuchapisha. The port carrying Garsen MP Ali Walio Guyo, Galole counterpart Hiribae Said Buya and a team of about 20 people include some members of the county assembly left Ido Osawe village at 10 a.m. for humanitarian mission in Milima Abo. Among other politicians in the missing port include Kina Akomba, MCA Hamid Bobusa, among others. It was expected to return by 7 p.m. but failed to do so. Unaona mtazamaji wangu, yani walikuwa wanakuwa expected kuweza kurejea mwendo wa saa 1 jioni siku ya Jumamosi, kutoka mwendo wa saa 4 Jumamosi asubuhi, kipindi ambapo walikuwa wameenda kuchapa kazi hiyo. Contact established with a passenger on the boat. All occupants reported safe but stranded at unknown location. Hata hivyo, serikali imeweza kutoa taarifa nzuri kutuambia kwamba hawa watu wote ambao wako kwenye ile boti wako salama, na hizi taarifa ziliweza kutolewa usiku by the way, eti wako salama kipindi ambako wako salama, lakini hawajulikani mahala ambapo walipo, kwa sababu wale walipoteza dira, na inaonekana kwamba ule mto ambao walikuwa wanavuka ni mto mkubwa, mto mpana. Kwa hivyo maybe wanaenda east, wanafika east wanagundua kwamba wamepotea. Wakienda west, wakifika west wanagundua kwamba wameweza kupotea. Multi-agency search and rescue mission led by Kenya Coast Guard currently underway. Stay tuned for further updates as more information becomes available, especially regarding the location of the stranded boat and the progress of the rescue mission. Unasikia mtazamaji wangu, hao ama hizo ni taarifa ambazo zimeweza kutoka kwa serikali, taarifa nzuri kabisa, haswa kipindi ambapo familia za hawa ambao wameweza kupotea ndani ya mto wakiwa walikuwa wameelekea kupeana vyakula vya msaada, zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa mwendo wa kasi. Na unaona hawa waliweza kuguswa na moyo mkunjufu, moyo wa utu, wakanunua vyakula kwa pesa zao, pesa za maendeleo, kuwachukulia wale ambao wako affected, haswa baada ya serikali kuweza kudinda kutoa msaada kuelekea kwa familia pamoja na marafiki ambao waliweza kuguzwa na janga lile la El Nino kipindi hichi mvua inapozidi kunyesha hapa nchini. Sote tunaelewa mtazamaji wangu, mpaka sasa hivi familia nyingi zimekuwa affected upande ule wa Tana River, pamoja na sio Tana River peke yake, kote nchini zaidi ya watu 150, 120 kuradi wamekwisha aga dunia, huku wengi wakikuwa displaced, yani wakipoteza makazi yao halisi kama hapa Tana Delta, yani Tana River. Unanielewa mtazamaji wangu, na ndio maana hawa wakaguzwa kuweza kuchukua msaada wa haraka. Anyway, wacha tumtumainie Mwenyezi Mungu kwamba watapatikana wakiwa salama salmin, kwa sababu hii taarifa ambayo nakusomea iliweza kutolewa usiku, kipindi ambapo waliweza kuchapisha taarifa yao mwendo wa saa 4 usiku na serikali ikaweza kurespond usiku. So tuta keep on kuku update mahala ambapo wameweza kufika kwenye uokozi wa hawa, kumaanisha waliweza kulala kwenye poti ambayo tunasema kwamba wameweza kupigwa na kijibaridi, jinsi ambavyo umeweza kuona wenzetu hapa hata hawakuwa wamebeba jaketi. Kwa hivyo wanahitaji usaidizi wa dharura, hawakuwa wamebeba jaketi. Na hiyo poti, mtazamaji wangu, si ile ya kufunikwa kando kando, haifunikwi kando kando, hapana, ni kitu ambacho kiko open. Kitu kingine, hatujui iwapo hii poti ilikuwa na taa ambayo inamulika angalau waweze kuona mahala ambapo wanaenda. Kwa hivyo kitu ambacho tunamuomba ni Mwenyezi Mungu aweze kuhakikisha kwamba anawapigania wenzetu, kwa sababu hao ni wenzetu. Hapa hivi hatulongi kimirengo, hapana. Tunaronga kiwana Kenya wapatikane wote waweze kukua rescued, kwa sababu ni watu ambao walikwisha kujitolea kwenda kutoa usaidizi kwa wenzao ambao walikuwa wamekwama baada ya mvua ya El Nino kuweza kunyesha. Tupatane kwa kanda ijayo. Toa maoni yako.